Vya ulinzi na usalama ndio vinatakiwa visimame, ziweze kusimamia huo uingiaji wa watu waweze kuingia vizuri, kusiwe kuna madhara yoyote ambayo yatakayojitokeza.
Mzee wangu, kuelekea kilele cha Simba umewakaribisha Gor Mahia ili kuweza kujipima kutokana na kile ambacho mmekisajili. Unahisi tathmini yako ni ipi ambayo utaenda kuitazama kutokana na wale wachezaji ambao umewasajili?
Tathmini ni nzuri kwa sababu majirani zetu nao mpira wanao. Mpira wanao, wako vizuri, kwa hiyo tunajipima tuone uwezo wetu uko vipi.
Simba Day inaonekana ni full house mpaka sasa na mashabiki bado wanaendelea kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hamasa za Simba Sports Club, lakini pia mchango ambao viongozi wamekuwa wakiutoa umetoa hamasa ya namna gani mpaka kupelekea mashabiki kujaa katika uwanja huu?
Simba ndo mwanzilishi wa hili tamasha. Kwanza uelewe hilo.
Simba
Ndo mwanzilishi wa hili tamasha.
wacha
Wengine wanafata na nchi zote jirani wanafata kwa Simba. Simba ndo mwanzilishi.
Simba ndo ameanzisha.
Ndo ameanzisha. Kwa hiyo ndio mwalimu.
Kwa kifupi ni mwalimu.
Kwa hiyo kitu chochote kinachoanzishwa na klabu kwa Simba huwa ni cha kawaida tu. Kwa hiyo usishangae kuona mashabiki wengi.
Kwa hiyo kwa ni kawaida sana.
Ni kawaida.
Sawa sawa. Sawa. Ni sajili gani ambayo wewe unategemea kuona ikikupa burudani kwa siku ya leo?
Ni wachezaji wote waliosajiliwa ni wazuri. Hakuna kwamba msajili huyu, mchezaji huyu kasajiliwa ndio mzuri zaidi kuliko mwingine. Hapana. Usajili wa kimya kimya umesajiliwa vizuri na wachezaji wote ni wazuri.
Neno la mwisho sasa kwako wewe, kwa wale ambao wanategemea kufanya matamasha kama Simba, unawaambia nini?
Wafuate nyayo za Simba.
Sawa, tunashukuru sana mzee.
Asante.
Karibu mzee wangu, habari yako?
Asante. Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asante.
Ndio.
Ndio.
Bwana, tuambie sasa wewe unakionaje kilele cha Simba Sports Club?
Kwanza kwa mwaka huu, kwa jambo la kushangaza sana, tamasha la mwaka huu kwa tofauti na miaka yote. Simba jinsi anavyoonyesha watu na kuendelea kuwapa elimu timu zingine ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa maana ya nchi za Afrika Mashariki. Simba anaonyesha kitu cha tofauti kabisa, na kila mwaka inazidi kuongezeka, value inaongezeka, thamani inaongezeka, ubunifu unaongezeka. Haiwezi kufanana na mwaka jana na mwaka juzi. Hii ni ya mwaka huu na mwakani utakutana na kitu kingine. Simba kwa haya mambo ni jambo ya kawaida.
Bwana bwana. Hiyo ni kawaida hiyo.
Ni kawaida yao. Na ni wabunifu kwa kweli. Kwanza niwapongeze timu yangu kwa jinsi ambavyo ni wabunifu sawa sawa. Kila mwaka wanakuja na kitu kipya. Sio hawaje na kile kile. Sio wenzetu wanaiga alafu cha kuiga si unajua eh? Ukiiga cha kuiga hutafanya kama aliyebuni yule mwenzako wa kwanza.
Nani huyo anayeiga?
Au unajua, unaniuliza sana maswali ya mtego.
Aha, mimi ndo nakuuliza nipate kujua ni nani, mimi siwajui bwana.
Au tunajua majirani, kuna majirani, kuna wajamaa fulani nyingi.
Wanaishi bondeni kule.
Wanakaa pale kwa inaitwa Viura, wanakaa pale Jangwani.
Ndio wanaiga sana.
Wanaiga sana, wanaiga. Kwa sababu wewe, naomba nikuulize mwandishi wa habari, tukiachana na maneno mengi, nani alianzisha Simba Day? Yaani siku ya tamasha kwa ujumla.
Tamasha. Wewe ndio utuambie sasa ni nani huyo?
Simba ndio alianzisha.
Simba ndo kaanzisha.
Yanga ndio ameiga.
Bwana bwana.
Angalia hata kwenye uwekezaji. Simba alianza kuwekeza. Wao nao wakaiga. Wamekuja na kuigaiga hivyo hivyo. Ndio maana nasema Simba ni kitu kingine. Ukifikia swala la Simba kwa jambo lao ni watu wengine.
Sawa sawa.
Na leo tegemea kuona kitu kipya ambacho hujawahi kuona. Ni sehemu ya ajabu sana ambacho utakuja kushuhudia.
Bwana, Gor Mahia hawa hapa kutamatisha dakika 90 dhidi ya mnyama Simba. Unahisi usajili ambao kikosi cha Simba umefanya, Gor Mahia ni timu tosha ya kuweza nyinyi kujipima na kutoa tathmini ya kile ambacho kimefanya?
Of course, Gor Mahia ni timu bora. Ni kati ya matimu ambazo ziko katika Afrika Mashariki ambazo ni kati ya timu ambazo ni bora sana. Kama unaikumbuka Gor Mahia vizuri kwenye historia, utagundua kwa nini Simba amechagua kuja kucheza Simba Day. Kwa nini? Kwa sababu ni timu bora. Kumbuka kipindi ameshawatoa kina Kagere, amewatoa kina Onyango na watu wengi wengi ambao wengine wako Ulaya.
Yeah.
Kwa hiyo Gor Mahia kwa Simba kuja kucheza tamasha la Simba, kwanza ni timu bora, pili ni majirani, tatu
Mashemeji.
ni mashemeji zetu.
Ah, bwana wewe. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.